Mara mwisho alikuja hapa na lile toto lile.
Bwana mtoto shangazi yangu Beatrice Amber Lulu.
Amba nani ule? Amber Lulu. Ukapiga hadi magoti hapa mzee wangu. Mimi nilikuwa namtazama ile nikashangaa kidogo.
Bwana hivi. Sana shangaa sasa hivi.
Watu wana mahaba yao vipi? Yaliisha ama?
Kwanza mambo alikuja akaisha, yaliisha na alikuja kunikubalia.
Okay.
Unajua, ya alikuja kunikubalia private, lakini tayari muda ulikuwa ushaenda, mimi nishapata pisi nyingine kali.
Ala.
Oh.
Unajua, yeah, kwa hiyo nikashindwa kukamata vitu viwili.
Ah, staki
Sasa
Yeah.
bwana.
alikukubalia vipi wakati una pisi nyingine tena? Au
Asi ndo baadaye naona kama toto likajifikiria hivi,
sasa
Yeah.
ikabidi lirudi kwa mchizi. Si ndio?
Yeah, kwa hiyo lakini nilifurahi kwa sababu ni mtu ambaye tayari nilikuwa ninampenda, lakini alinikuta tayari niko kwenye mahusiano. Kwa hiyo nikashindwa kumaintain vitu viwili.
Ah, okay.
Yeah, na ninashukuru sasa hivi nafanya sana kazi kuliko mahusiano.
Hilo ni la msingi zaidi.
Yeah, nafanya sana kazi.
Umekuwa na safari za kwenda na kurudi Mwanza, Dar es Salaam, una release ngoma, unarudi.
Yeah.
So far unaonaje? Pumzi yako unaionaje kwenye industry, mainstream? Nini kinaendelea?
Kwanza naomba kuwashukuru wa Tanzania, naomba kushukuru media zote Tanzania na watu wote ambao wanamsupport. Naomba kuishukuru Friday Night Live kwa sababu imekuwa sehemu mojawapo ya kumsupport Rasco. Kwanza najiona, unajua kila siku najiona nakuwa, Rasco anakuwa, anazidi kuimprove, anazidi kufanya kazi nzuri. Leo, kesho na kesho kutwa ataendelea kufanya hivyo kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anaupenda mziki, lakini kingine ni mtu ambaye amefeli mtihani wa kukata tamaa.
Huo.
Unajua Kwa hiyo kazi zinaongea, watu ambao wanafuatilia kazi na naomba waendelee kufuatilia, kazi zinaongea na ninajiona nakuwa, ndo maana nahangaika, ni msanii ambaye sijaridhika.
Na mimi pia nakuona unakuwa kwa kweli.
Yeah, najiona.
Kwa kweli na mimi nakuona unakuwa mkubwa.
La
Bana.
Yeah.
kweli, la kweli baba.
Kwa hiyo Rasco ni msanii ambaye hajaridhika, ni msanii ambaye hajaridhika, anapambana kuhakikisha game inasonga mbele na ninatanua mziki wangu ndani na nje ya nchi.
Ndio. Yeah. Kwa kijana ambaye yuko Mwanza sasa hivi, Mabatini ama popote pale, na anahisi sawa, tunafahamu Dar es Salaam ni njia panda ya Bongo Flava kuelekea kwenye mafanikio.
Kabisa. Rais kasema.
Ushanielewa? Kwa sababu wasanii wengi wanatoka mikoani kuja hapa Dar es Salaam ili kufanya shughuli za muziki. Tunafahamu studio bora zaidi zinapatikana Dar es Salaam, radio stations ziko hapa Dar es Salaam, mashavu kama haya unayapata hapa Dar es Salaam.
Ndio. Mashavu kama yote yako Dar es Salaam.
Yeah.
Wewe unaamini bado kwenye hilo kwamba lazima ufanye vizuri ama ufanikiwe kwenye muziki mpaka uwe Dar? Hauwezi kutoka ukiwa mkoani. Umekaa Mwanza, umekaa Dar es Salaam, hizi nafasi mbili zote umezifahamu kwa uzuri sababu umeshiriki. Unataka kusema nini?
Kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba unajua msanii unatakiwa utanue mziki wako. Unatakiwa utanue mziki wako, watu wa Kigoma kufahamu, watu wa Dar es Salaam wakujue, Mwanza ikujue, unajua sehemu tofauti tofauti. Leo hii mkimsikia Rasco yupo Kenya kwenye tour au yupo Uganda au yupo wapi, msije mkashangaa kwa sababu nahitaji kufanya mziki wangu uweze kuwa international. Unajua? Kwa hiyo unaweza ukakaa Mwanza ukafanya, kwa sababu Mwanza kuna studio kali sana na kuna wasanii wakali na studio zipo kule. Ukimzungumza kama Daydream. Daydream ni producer anayefanya vizuri sana.
Daydream amefanya magoma mengi sana.
Yeah.
Mwanao nani Koyo yule. Koyo kapata baraka sana za Daydream.
Yes. Yes, blaza yangu yule. Yes.
Ni brother yako, najua watu wa Mwanza Mwanza.
Yeah, is my bro. Unajua ni blaza ambaye pia ananisupport na alishai kunisupport na anaendelea kunisupport. Ni mtu ambaye ninamkubali sana kwenye game.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukizungumza kwamba mtu kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, sio kwamba Mwanza kuna producers wakali, sio kwamba kuna media kali, sio kwamba kuna watu wa kusupport, wapo, lakini msanii ni mtu ambaye anahitaji kutengeneza njia nyingi zaidi. Kwa hiyo unavyomuona Rasco anatoka Mwanza anakuja Dar, anatafuta njia tofauti na ile ya Mwanza. Unajua, japokuwa Mwanza wananisupport na wanaendelea kunisupport na washukuru, lakini nahitaji kutengeneza mziki wangu uweze kuwa international zaidi.
Ndio. Bwana, unajua ulivyoongelea ile swala la Mwanza kuja Dar, ujue juzi kati bwana, mimi naweza nikasema sio nishukuru hizi kampeni. Niliona bwana mkubwa wa Fid Q ndo amekutana na faza wake ile. Yaani wanakutana lakini kuna ile kukutana ya muda mrefu. Ndio juzi kati bwana Fid Q bwana na mzee Kubanda.
Ndio.
Japo kuna line moja alimchanaga ile, si kuosha vyombo, si mamangu, si nini nini.
Ndio.
Bwana hiyo ni
Nakumbuka Nilifukuzwa nyumbani kosa kutokusuza sahani.
Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo juzi kazi nimemwona Fid Q yuko na mzee Kubanda, nilijisikia raha, alafu mimi
Kwa hiyo uliposikia akafukuzwa nyumbani kwa sababu hajasuuza sahani ukajua lazima itakuwa kwao tu Kubanda. Hasa wakali wa Donta pia wanasema ile kufukuzwa sio kwao.
lazima.
Kufukuzwa ilikuwa pale Kinondoni kwa kina Hardman. Yes, alipotoka Mwanza alifika kwa kina Hardman PQ.
Kwa ile amedondoka, amefika town, anatafuta geto la wana la kuishi.
Unajua Fatma yule, Fatma.
Fat Slay. Ndio.
Alif kwa Ujiti. Fatma yule. Alif kwa Ujiti.
Ndio.
Unaikumbuka ngoma ya Alif kwa Ujiti?
Naikumbuka.
Unaijua kwanza?
Kweli bwana, mbona unajiumbisha vitu vizito?
Naikumbuka. Yeah.
Alif kwa Ujiti hivyo.
We,
Naikumbuka kitambo.
Sasa Fatma na Hardman ndugu.
Ni brothers wale.
Lakini sasa Farid naye unajua wale wote wa Mwanza pia.
Brothers tena. Ndio.
Farid naye Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo wana family friend. Farid alipotoka Dar es Salaam alifikia pale kwa kina Hardman. Na amekaa pale, amekaa zaidi ya mwaka.
Alipotoka Mwanza. Ndio.
Hasa wengi walikuwa wanasema kwamba pale ndo aliondoka kwa sababu ya kwa hiyo wanahisi kwa sababu hata Fatma nilikuwa naye leo pia kwenye mazungumzo.
Ya kuosha vyombo. Planet Bongo nilisikia mlimpa heshima yake. Mlimpa heshima yake mzee.
Ewa. Kwa watu wa Mwanza bwana, kwanza mna upendo sana yani, mnabebana, mnapendana.
Yeah, kweli kabisa unachosema, kwa sababu mimi tangu nimeanza mziki wangu, unajua mimi mziki nimeanzia Musoma.
Okay.
Nimeanzia Musoma. Kwa hiyo Mwanza walinipokea na ninawashukuru sana kwa sababu wamenilea kama mtoto wao, wamenilea kama kijana wao.
Sasa kwa wewe Msoma Mwanza.
Kwa hiyo Mwanza wana upendo. Tangu nimeijua Mwanza kwa kweli sijai kujuta kuifahamu Mwanza.
Kwa hiyo wewe ni Msoma.
Hatari.
Yeah. Mimi ni Msoma kabisa na nimeanzia mziki wangu.
Msoma. Msoma kwetu huko.
Aya, wewe ushawahi kufika Musoma Bill?
Ila tu mimi mtu wa Msoma, lakini Msoma Kinondoni yani. Unajua ki story story.
Umeona sasa? Musoma fulani. Dea vipi, uko sawa? Uko sawa? Kama uko sawa, kama uko sawa tupate hata dundo hapa. Rasco afanye jambo.
Yeah. Yeah.
Bana weka stiki yetu pembeni pale. Alafu bwana tutafutie dundo moja hivi.
Yeah.
Mkabidhi mzigo. Hii ndio shughuli yangu mimi. Hii ndio shughuli zangu.
Bana naomba sauti bana tupate burudani kidogo
Sawa sawa, naona.
Naam, naam.
kwa mdogo wetu hapa bana, lakini usitupe lugha ngumu, hatutaki lugha ngumu. Tunataka lugha nyepesi, laini. Sawa.
Yeah.
Uweledi na kuzingatia.
Weledi, sio yale mambo sisi tuchumaa sisi kufanyia hatutaki.
Yeah.
Tuenzetu.
Uweledi. Taasisi inaangalia.
Sembo. Yeah. Toka kitambo niko busy kama Babylon Baisa, sio leo, nipo tangu kipindi cha Bobu Haisa. Waambie watoto wasijenge bifu na Msuba, maana Msuba ndo umewafanya leo wamekuwa wakubwa. Mi ndo yule naipenda kupanga panga chumba mbacha kinapanya wengi wa kudangadanga, nishasoma paka vitabu vikanisoma. Leo na wapigisha mluza dimbuzi wenye korona, wanajita wanyama na poli ya walijui. Sasa na wafanya mpaka wanajiona manundui, wacha wakatekate ni wapakate babake ndake ndake kama chai, leo na wanywa bila mkate. Sio mafuta ni wapake mpaka mate, sio mafuta ni wapake ni wapake mpaka mate. Na mamlaka na madaraka sina mashaka boy, wanachokitaka siwezi kifata na maamuzi yangu boy. Siwezi kubaka, siwezi kunyaka, siwezi kuchaka boy. Unanitaka yeah.
Take five, take five, take five, take five. Chap, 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 chap. Ukimaliza itakuwa zamu ya Bill na Bill Sepewise.
Yeah.
Jipange.
Sawa, naamsha. Ndio shughuli zangu.
Yeah, yeah, yeah.
Sepewise.
Hala!
Yeah.
Rais wa Bongo Flava Dula Planet.
Mi ndo yule mlevi mpaka na wanywesha pombe Mbezi supu akanywe msata, na usiombe kutembea na mpenzi mtata, ukija geto kipigo chake ni papa mpapa kaka kaka chaka chaka mpapa mpapa mpwi, washanipata washandaka bomba likata bomba linata, mindo lipapa mindo likata na wakata kata.
We.
Mwambie dadako hakuna cha usiku na mchana, nikitaka nanipa muda wote hakuna kubana, ikidondoka na yokota kama maua sama, akizingua ni makwenza na kano kusimama. Fake rappers ndo anapewa show na airtime, mitai na wape heshima, high blow it is a time.
Bana poa mwanetu Rascal, haina noma, haina noma, haina noma.
Yeah. Yeah.
Whoa! Yeah.
Oya, zamu ya mwanangu Sepewise.
Ah! Yeah! What?
Yeah.
Professional DJ!
Chap, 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 chap.
Ah!
Bendera inapepea ikiangaza pande zote.
What?
Hii ni gari inayotembea hadi ndani ya matope.
Sauti inafanya watu wanyoke.
Boom kwenye hewa, hewa yenye koke, saruti Segerea inafanya watu wanyoke.
Hewa ina cocaine. Inafanya machizi wanyoke. Na maskini kuliko kola mbwela.
Bora maskini ila sio kolombwea, hadi unayemwamini ndo atakupa
Demu na mwamini anakupa.
Kupa gonolea
gonolea.
Ah!
Nisikize mimi uone kama
Au kama
kama tapotea.
utapotea.
utapotea.
Hii ni sumu juu ya ulimi alafu mtoto B.O.B mtu na D mtu.
Oh! What? Yeah. Whoa!
Bana, inaitwa Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yeah. Yeah.